Yaani mtu ukiwa na pacha yako akifariki hutakiwi kushiriki msiba.
Oh, iko hivyo kumbe.
Ehe, kwa imani ambayo mimi nimekuwa nikiijua.
Mm.
Kwa hiyo wale watoto walibaki nyumbani ambako naishi mimi, ambako kule ndo kuna wale nani, kuna wale ambao wale misukule sasa.
Mm.
Sasa wakawa analia sana kiasi kwamba yule akanipigia simu akaniambia, kwani hawajarudi msibani jamani, tayari ni walete watoto waje wanyonye.
Mm.
Umeona kuna sasa wa nani wakwe zangu wako pale, wakwe zangu sasa kwa ule mwanaume ambaye alinioa Zanzibar.
Yeah.
Watu wengine majirani nini wakasema hamna, usiendelee kukaa unachoka na wale nafsi zao zinakuwa zinajisikia vibaya, inabidi uende uwanyonyeshe ukae nao karibu, kwa sababu kashaondolewa kapelekwa huko makaburini, haina shida.
Mm. Mm.
Wewe unaweza ukawaambia waletwe au nini, lakini wakasema kwamba mtoto hatakiwi kufanyaje, mtoto hatakiwi kuja. Alafu kumbuka kwenye masharti niliopewa niliambiwa nisiwahi kwenda kumzika, nisiwahi kushiriki msiba au kukaa msiba wa mtu ambaye hajavunja ungo.
Mm.
Kama unakumbuka nilikuhadisia
Ah, okay, ndiyo.
hilo shati nilikuwepo nimepewa.
Mm.
Nakumbuka mimi msibani nipo na ule mtoto alikuwa mdogo, hajafikia ule umri ambao niliambiwa nisifanyeje,
Mm. Usihudhurie.
Ni aha, umeona? Sasa mimi nimeingia ndani kuchukua nguo zangu za kujifunikia ili niingie kwenye gari niende kunyonyesha watoto. Nipo ndani kitandani, watu walikuwa wamezagaazagaa kuanzia vyumbani wapo.
Mm. Mm.
Jamani, watu wana le tenga leo ya kuhifadhia nguo, tenga la nguo chafu lile,
Mm. Mm.
si unalijua lilivyo, limetoboka toboka, yaani kama lina matobo matobo.
Mm. Mm.
Hasa chini ya lile tenga kukawa kuna kama wekundu, yaani kama kitu kimemwagika chenye rangi nyekundu, kama mtu amwage ile nini wanaita nini mirinda nyeusi ile.
Mm. Mhm.
Yaani kuna kitu kinaonekana kipo chini ya lile tenga, kama yaani lile tenga lipo chumbani, chumbani kwa aloko panakaa binti yangu, mimi pale sikai, lakini kwenye tenga chini kunaonekana kama kuna fluid nyekundu inatiririka.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikamwambia na kile pale nini mmemwaga nini pale, lakini kumbe ile hali mimi naiona mimi mwenyewe.
Mhm.
Yule binti akanyanyuka akaenda akanyanyua lile tenga akasema, kitu gani mama, mbona mimi sioni?
Mm.
Lakini mimi naona kama panachuruzika.
Mm.
Basi nikaona kwa sababu ya kutokulala, unajua na usipolala unapataga mawenge.
Ni kweli.
Basi mimi nikawa nimesimamiwa, nipo na Aziza, mda wa Aziza akawa ananiambia tuliza kichwa utapagawa,
Mm.
unaanza kupata mawenge. Basi nimechukua nguo zangu za kujifunika, ile narudi Aziza ananyoshia kidole,
Mhm.
ananyoshia kidole pale kwenye ile lile tenga.
Naye Aziza ameona manake.
Mimi na yeye ameona sasa ule muda.
Mm.
Mimi nikachukua nini, nikachukua kanga ile iliyokuwa inaning'inia, nikaidondosha chini, alafu nikafuta kwa kupitia mguu, yaani sikuinama, nikafuta na yaani ile kanga nikaikanyaga nikatumia kufuta, ushanielewa eh?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Taili zikabaki kabisa nyeupe, ile nani ile nini haipo. Nikachukua lile tenga nikasugulia pale kwenye nini, kwenye ile kanga ambayo mimi nimeidondosha chini.
Mm.
Tukarudisha lile tenga pale pale chini pakawa pasafi.
Mm.
Na hapa kuchora ramani, unajua damu ikidondokea sehemu ukipafuta inakuwa inachora kama ramani ya ule ukingo wa ile damu ilipodondoka.
Mm. Kwa vile ambavyo inakuwa inakauka.
Kwa vile inavyokuwa inakauka.
Mm.
Lakini mimi nilivyofuta ilikuwepo, yani ilikuwepo haijachora.
Mm.
Yaani kama ni kitu ambacho kilimwagika muda sio mrefu.
Mm.
Umeona? Nikafuta na lile tenga paka chini kabisa, nikawa nimelisugulia pale kwenye kanga kiasi kwamba hata kama kuna ambayo ilikuwepo ipo pale kwenye tenga ule muda itakuwa imeshafanyaje, imeshafutiwa pale kwenye kanga.
Mm.
Maanake nikirudisha hata lile tenga haliwezi kuwa linachora.
Mm. Ndiyo.
Kitendo cha kurudisha ile tenga, mimi nimwambia Aziza nivae hivyo nivae hivyo, unajua misiba ya kipindi hichi bwana inaendaga na fashion.
Yeah.
Watu misibana wanataka kuvaa kupendeza. Nikawa namwambia Aziza niweke na hii au niweke na hii, zile nguo ambazo mimi nilikuja nazo kabisa na nilizinunua kabisa kwa ajili ya ule msiba.
Mm. Mm.
Nikawa namwambia Aziza nivae hivi au nivae vile, ananishauri.
Mm. Ah, wakati
Wakati tupo pale ndani tunaendelea kuvaa, Aziza akaniambia kwani hichi kitu kinatoka wapi au kipo kwenye ndani ya hizi nguo, kwa sababu ile tenga liko na nguo chafu.
ah, yaani maanake kitu hicho kimiminika kilikuwa kinaendelea kutoka.
Ehe, pamoja na kufuta bado kilikuwa kinaendelea kutoka.
Wakati huo sasa, wewe hali yako ile ya kutokwa na funza ikawa imekata ama?
Muda huo ilikuwa imeshakata.
Ah, okay.
Ilikuwa imeshakata kabisa, hata yani zile damu kama damu zilikuwa hazitoki tena.
Aha. Aziza akawa anakuonesha sasa.
Sasa akawa ananiambia kwani hichi kitu kinavuja ni nini? Yeye ndo alianza kuona. Akaniambia mbona kama hichi kitu kinatokea ndani ya nini? Ya ili tenga. Kwa sababu kama mara ya kwanza kufuta tumefuta, mara ya pili kufuta tumefuta, hii inatokana na nini? Mbona bado inaendelea kutoka? Ushamfahamu eh? Alivyoniambia vile, mimi nikatoka pale nikachukua lile tenga nikalisogeza pembeni. Kusogeza pembeni tena imejaa kama ile ambayo tumefuta tu muda sio mrefu. Umeona, nikamwambia Aziza, hata sio kweli. Aziza sasa akawa anatamaki hapa anaelekea kwenye mlango. Yaani kama mtu amekaa kukimbia kimbia hivi. Wakati mimi nasogelea lile nini lile tenga sasa. Yeye kakaa, yani kakaa mtu kama yani usishamwona mtu amekaa staili ya kutaka kukimbia. Yeye kakaa hivyo, nikamwambia vipi, funga huo mlango. Kwa upande wangu mimi nishaanza kuona hapa pana mauzauza. Yaani kwenye akili yangu kabisa mimi nishaanza kuona hapa pana mauzauza ambayo hayafanyaje, hayaeleweki. Niliposogeza nikaona nyingi, nikaona sio kweli, nikaanza kutoa, yaani nimeshika ushiriki kushika kitu ambacho kama kinakuchafua.
Kitu kichafu.
Nimeshika vile naanza kutoa vile vitu ambavyo vipo kwenye tenga. Sasa hizo nimemwambia Aziza funga mlango, lakini Aziza kakaa pale kasimamia pale pale mlango. Namwambia funga mlango, ingia ndani. Lakini yeye kaushikilia mlango, yani si ule mtu muoga.
Yeah.
Kaushikilia mlango ili kama kuna kitu chochote yeye atakimbia maana yake.
Okay. Yaani kama mnasikilizia.
Nikaona na Eh?
Yaani kama mnasikilizia kikiwaka tu.
Ehe. Hata na mimi nawaza, yani kama ikitokea ni kitu ambacho hakieleweki na huko nje kulipokuwepo kuna watu itakuwa mtihani. Hichi kitu ambacho kipo, kama kuna kitu chochote Aziza cha kwanza anatakiwa ni meneja, si akakurupuka akakimbia. Ushaona? Basi mimi nikaendelea kutoa. Natoa kwa tahadhari, yani natoa huku nachungulia, natoa kidogo kidogo huku nachungulia hivi, huku kuna nini? Hichi kitu kinavuja ni nini? Nimevuta nguo za kwanza kwanza za juu pale. Nimevuta za pili, nimetoa ya tatu, ya nne. Naingiza mkono nikaona mguu. Shanifahamu eh?
Ndani ya tenga hilo sasa.
Ndani ya tenga, lile tenga la kuwekea nguo chafu ambalo ni la ule binti anayekaa pale, ule mtoto wa mwanaume wangu yule wa kike. Niko chumbani kwake na ndo tulikokuwa tunabadilishia sisi nguo. Shamfahamu sijui.
Ndio.
Naona pale sasa ndo nikaona mguu. Kuona mguu kwanza nikawa nimenyanyua macho nimemuuliza Aziza. Aziza ananionyesha ishara kwa mikono nini? Kwa hiyo mtu anakuambia nini? Lakini mimi nimeganda pale pale na kitu kingine namuwaza. Yule akipaniki atakimbia. Atakapokimbia watu watakuja kufanyaje kujua kuna changamoto. Nikamwambia funga huo mlango, kaa uko nje, kaa kabisa nje ya huo mlango. Hicho kitu nikione mimi mwenyewe, nikione mimi mwenyewe. Kweli akafunga mlango akawa amesoma kwa nje. Yaani mlango kaurudishia kiasi kwamba alivyoshika viganja vyake vingine vipo ndani. Nilipoendelea kuvuta sasa nimuona mkono sasa ndo nanivute zaidi nione ni kitu gani, nimeona mguu wa mtoto. Kuvuta zaidi mtoto kaonekana.
Yule aliyekufa.
Yule aliyokufa kaonekana yupo kwenye tenga na hapa kwenye koo kuna kitu kimemtoboa hapa kwenye yani usimuona yani kwenye shingo upande wa kushoto. Kuna kitu kimemtoboa, ile damu inamwagika pale sehemu.
Yaani kama donda hivi fulani.
Zilikuwa nazitoa zote zilikuwa hazina damu, lakini za kuanzia pale kushuka chini zilikuwa hazina damu.
Na damu zinamwagika nyingi.
Umeona sasa nikaona Be?
Damu zinamwagika nyingi.
Zinatoka nyingi mbichi, damu mbichi kabisa, yani damu mbichi kama yani kidonda, yani kama mtu ambaye ameumia muda sio mrefu.
I see.
Unajua kuna damu kavu ambayo imekaa kaa muda, kuna damu ambayo ni ya muda huo huo, yani tunakwambia damu mbichi kabisa, yani damu mbichi
nyepesi.
Natoka. Sasa zilipokuwa zinatoka mimi nikamweka pale kwenye nini? Kwenye juu kwenye zile nguo ambazo nilikuwa nazitoa kwenye tenga naziweka chini. Nikamchukua nikamlaza pale, nikachukua kanga nikawa nimepaziba pale kwenye shingo. Aziza sana anaingiza tu mkono bado hajajua. Na mimi hofu yangu najua yule akiona atapagawa. Nikamwambia Aziza ingie humo ndani. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia ingia. Sasa utakaa hapo mlangoni mpaka muda gani? Nikamwambia umeona mtoto huyu hapa. Sasa hizi hatuna taarifa kama kule sisi kumuonekana nini wala nini, kwa sababu bado si hawajarudi.
Aziza akawa anashtuka akakaa pembeni, nikamwambia utulie hivyo hivyo. Damu zinatoka, damu zinatoka, alafu cha ajabu yule mtoto kama mapigo yake ya moyo yapo.
Ah?
Yaani sio kwamba eti amekufa eti mapigo ya moyo hayapo, mapigo ya moyo roho pale kwenye koo hapa hivi pana movement kabisa, unasikia kama pana nini?
Ah.
Pana duna na damu inatoka.
Anacheza.
Yaani kama yani ushiku, yani kama mtu ametobolewa na pipe hivi.
Okay.
Kitu kama pipe. Yaani kwa sababu hakijaonekana kama akakatwa na chuma, yaani katobolewa na kitu kama tuseme bisi hivi. Damu zinaendelea kutoka, namwambia sasa tumpeleke mtoto hospitali. Ananiambia utapita naye wapi vipi? Na watu wameenda huko makaburini na hapo unapita tena na mtoto. Huoni kama unaleta taharuki ambayo itakuwa ni mbaya zaidi? Nikamwambia sasa tunafanya vipi Aziza? Mtoto anaonekana kama bado ana uhai.
Yaani kuna namna ambavyo mtoto anaonekana kama bado kama mtu ambaye hajafa vizuri.
Ehe. Ndiyo, yani kuna namna anaonekana kabisa kama ni mtu ambaye bado hajafanyaje, hajapoteza maisha.
Sasa ameingiaje ingiaje kwenye tenga?
Haifahamiki. Haifahamiki kwenye tenga kaingiaje. Na sasa hapo sasa tunavyowaza, mimi kwenye akili yangu inanijia sasa kule wamebeba kitu gani? Unajua bora wangekuwepo wale washarudi wakatoa taarifa yao kilichowatokea huko, sisi tungejua. Tungejua namna ya kufanyaje ya kufanya. Lakini kumbuka taarifa ya kule hatuna.
Aise, maajabu. Na
Na swala limeisha kuwa lipo hivyo kwenye tenga. Mimi nikamwambia sasa tumpeleke hospitali. Aziza akasema unambebaje? Nikamwambia mimi namsokota kwenye nguo nafunika na manguo yangu tunaondoka. Huyu bado mzima.
Na watu ambao wameenda mazikoni wamebeba kabisa, wanajua wamebeba maiti na wamekagua
Wamebeba maiti kabisa pale, wamebeba maiti, wameenda wamechukua maiti. Sasa si ndio watu kwenye wanaopokea mwili kule chini, si ndio wanakuja kushtukia hapa hamna maiti. Na ndio wanakuja kumueleza baba sasa.
Aha.
Kwa hiyo baba ili kwa wazee wenzie asizalilike asifanyeje, na baba mwenyewe akapiga kimya. Akajua tu hapa kuna mazongo, lakini si mtu mzima, akawa amenyamaza.
Kwa hiyo sasa wakati huo Aziza alikuwa ni muoga kuliko wewe, ina maana kuna namna ulimzidi ujasiri.
Alikuwa anaogopa, yani alikuwa anaogopa kwa sababu hiyo mitihani yeye hajaikuta, haijamfika. Alikuwa anaogopa kabisa kiasi kwamba ule uoga ukimzidi kidogo, yule anakuletea matatizo.